Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea aina tofauti tofauti ya viungo pamoja na mahitaji mengine yanayopatikana jikoni. Nitawaelezea matumizi ya viungo hivi na mahitaji haya, japokuwa si yote. Nitawaelezea baadhi yao. Kwa hiyo kiungo cha kwanza niko na pilipili manga ambayo kwamba kizungu inaitwa black pepper. Pilipili manga ina matumizi mingi sana katika mapishi. Inatumika katika mapishi aina tofauti tofauti, tukianzia pilau, biriani, samaki, michuzi aina mbalimbali, maharagwe, kwa sababu pia pilipili manga inasaidia kuondoa gas ya tumbo. Kwa hiyo inatumika katika maharagwe na pia unaweza ukaitumia katika chips. Na pilipili manga napenda kuitumia ikiwa nimeiponda, sipendi kuitumia nzima. Alafu niko na bizari nyembamba ambayo kwamba wengine wanaita jira, kwa kizungu inaitwa cumin. Hii nayo pia iko na matumizi mingi sana, tukianzia kwenye pilau, biriani, michuzi aina mbalimbali. Miongoni mwa matumizi mengine, hii pia napenda kuitumia katika hali ya unga ikiwa imepondwa, imesagwa. Sipendelei sana kuitumia nzima, napenda kuitumia hali ya kuwa imesagwa, imepondwa. Alafu niko na mdalasini ambayo kwamba kizungu inaitwa cinnamon. Hii vile vile ina matumizi mingi sana, tukianza kwenye pilau, biriani, pia kwenye chai unaweza ukaitumia, inaleta harufu nzuri na pia ladha nzuri kwenye chai. Miongoni mwa matumizi mengine, iko na matumizi mingi sana. Alafu kiungo kingine niko na iliki ambazo kwamba kizungu zinaitwa cardamom. Hizi iliki pia zina matumizi mingi sana, tukianzia kwenye chai. Haswa haswa iliki inatumika katika vyakula vya sukari. Naweza sema takriban vyakula vyote vya sukari unaweza ukatia iliki. Tukianzia ndizi za kiume, ndizi za mkono wa tembo, matobosha, viazi vya tamu, mkate wa mayai, yani vyakula vingi sana vya sukari vinatumia iliki. Na hii iliki pia ni zile tembe za ndani ndizo zinazotumika baada ya kupondwa. Alafu niko na karafuu ambazo kwamba kizungu zinaitwa cloves. Hizi nazo pia zina matumizi mbalimbali, tukianzia na matumizi ya wali, haswa ule wali wa biriani. Ule wali wake unaweza ukatia hizi cloves kwa sababu zina harufu nzuri, na pia kwenye wali wa kawaida tu unaweza ukazitumia, ziko na harufu nzuri. Alafu kiungo kingine ni vanilla, na kama mnavyoona hapa hizi ni vanilla za vijiti ambazo kwamba ni natural. Kwa hiyo hizi unaweza ukazitumia katika chai ama hata vyakula vingine. Naweza sema hizi ni bora kuliko ile vanilla ya maji kwa sababu hizi ni natural kama mnavyoziona hizi za vijiti. Alafu kiungo kingine niko na pilipili, yani kizungu chili powder, pilipili ya unga. Pilipili pia iko na matumizi mingi sana kwa wale wapenzi wa pilipili. Pilipili unaweza ukaitumia katika mapishi mbalimbali, tukianzia na viazi karai. Viazi karai vile vya masala kati unaweza ukatumia hii pilipili ambapo kwamba unaichanganya na ndimu au limau. Alafu niko na kitunguu thomu, kitunguu saumu ambacho kwamba kizungu kinaitwa garlic. Kitunguu saumu kiko na matumizi mengi sana, mengi sana, na ni muhimu sana katika mapishi kwa sababu kinaleta harufu nzuri. Tukianzia kwenye pilau, pilau ukikosa kitunguu saumu sijui itakuwa hali gani, lakini kitunguu saumu ni kwenye pilau, biriani, samaki, nyama kavu, yani vyakula vingi sana kitunguu saumu kinatumika, ni muhimu sana. Alafu niko na tangawizi. Tangawizi vile vile inatumika katika mapishi aina aina, tukianzia na kulainisha nyama. Unaweza ukatia tangawizi kwenye nyama na ikasaidia katika kulainisha nyama hiyo. Na pia katika chai unaweza ukatumia tangawizi ikiwa ni chai ya maziwa au chai ya rangi, masala chai, tangawizi inatumika. Na pia unaweza ukaisaga hii tangawizi na kitunguu thomu wakati wa kuitumia. Alafu niko na kitunguu maji ambacho kwamba kizungu kinaitwa onion.
Kitunguu maji vile vile ni muhimu sana katika mapishi, kama tunavyofahamu kinatumika katika mapishi mengi sana. Kuanzia kwenye pilau. Pilau ukiitia kitunguu maji cha kutosha, yani pilau yako inakuwa nzuri sana. Pia katika chakula chochote kile ukitia kitunguu maji cha kutosha, kitunguu maji kingi kinaleta ladha nzuri sana. Kwa hiyo kitunguu maji ni kiungo kingine ambacho kwamba pia ni muhimu na ni nadra sana kukosekana jikoni. Ni kiungo ambacho kwamba kinapatikana muda mwingi jikoni. Alafu niko na tomato, nyanya. Hizi nazo vile vile ni muhimu sana kuwepo jikoni kwa sababu zinatumika katika mapishi mengi sana. Mapishi mengi mengi sana. Tukianzia biriani, pilau, viazi vya rojo, michuzi ya aina mbalimbali, yani vyakula vingi sana. Tomato zinatumika. Vile vile tomato ni nadra sana kukosekana jikoni. Alafu niko na dania. Dania vile vile ni kiungo kingine ambacho kwamba ni muhimu. Okay, hiki kinasaidia kuleta harufu nzuri. Kwa hivyo katika vyakula vya mikarango mikarango, dania unaweza ukaitumia katika pilau, biriani, mikarango mingine kama maharagwe, michuzi, viazi vya mchuzi, maini, nyama. Yani katika chakula chochote cha mikarango unaweza tu ukatumia dania kwa sababu inaleta harufu nzuri. Kwa hiyo hakuna shida kuitumia katika mikarango mikarango. Alafu niko na carrots. Carrots vile vile ni nzuri sana, unaweza ukazitumia katika mapishi mbalimbali vile vile kama katika pilau, biriani. Wakati unasaga tomato unaweza ukasagia tomato hizo za biriani za lile rojo pamoja na carrot. Alafu pia unaweza ukatengenezea juice ukachanganya na limau ukablendia, yani juice yako itakuwa nzuri sana, na pia ni juice ambayo kwamba ni nzuri kwa afya. Pia inatumika katika salad. Kwa hiyo carrot vile vile ni kiungo kizuri. Alafu niko na pilipili boga, wengine wanaita pilipili hoho, ambazo kwamba kizungu zinaitwa bell pepper. Hizi ziko za aina tofauti tofauti. Kuna pilipili boga fulani ukiliangalia huku nyuma liko na sehemu tatu. Hilo ni zuri kwa curries, yani katika michuzi michuzi. Alafu kuna lingine ukiangalia huku nyuma sehemu zake ni nne. Hii pilipili boga hilo ni zuri kwa salad kwa sababu ladha yake yani ni tamu zaidi. Alafu niko na siki ambapo kwamba kizungu inaitwa vinegar. Siki vile vile unaweza ukaitumia katika salad, I mean katika kachumbari, na pia unaweza ukalia chips. Pia unaweza ukaitumia katika kuhifadhi pilipili hoho zako, pilipili hoho zile ndogo ndogo, zile za kuwasha zile. Unaweza ukazitia kwenye chupa ukatia na siki na zikakaa bila kuharibika. Alafu pia zikakaa bila kuharibika. Kwa hiyo siki vile vile ni kiungo kingine ambacho kwamba ni kizuri. Alafu niko na asali. Asali pia ni kiungo kingine ambacho kwamba ni kizuri sana. Unaweza ukatumia katika smoothies, katika smoothies ni vizuri ukitia tu asali badala ya kutia sukari ya kawaida ili upate tu natural sugar.